Taifa ya kombe la dunia, unaweza ukaendelea kumbakisha katika timu ya taifa ya Misri.
Mm.
Hicho ni kitu ambacho kinaweza kuwa kigumu pia kwa mwalimu huyo ambaye amezaliwa Msumbiji lakini mwenye uraia wa Ureno.
Pengine labda Senegal wasipofuzu katika hatua hiyo ya kombe la dunia, wanaweza wakafikiria kumfukuza mwalimu, sitakuwa sio haki eh?
Yaani hivi mi niongee tu hapo kitu kimoja. Kwa mfano tu leo sisi atingishe kwamba kuanzia leo mimi
Na achia ngazi.
Na
utaanza kusikia hizo kelele za baki baki
Haya, tazama namna ambavyo wanajipanga kuweza kunyanyua kombe na kushangilia kwa
Kwa ajili ya
kwa furaha.
nguvu kabisa. Alafu tazama, walikuwa washaandaa tayari matisheti hayo kwamba ma champions.
Actually huwa zinaandaliwa t-shirt zote
Kwa pande mbili
Nyekundu kwa hapo ni nyekundu na kijani
za pande mbili. Kwa hiyo zile nyingine zile zinabaki tena kuwa ni nani hii tu.
za makumbusho.
zinaenda kutumika wapi zile?
Sasa sijajua kama mtapewa ama mtafanyeje, sijajua kwa sababu yule ambaye anashinda basi ndio boksi linachanwa, t-shirt zinachukuliwa, lakini yule ambaye wewe umefungwa basi boksi linabaki pale pale.
Watu wavae.
Inawezekana either mkapewa, zinaenda kutumika tu, labda wanapewa watu mbalimbali kwa ajili ya matumizi, au zinaweza zikachomwa moto kwa sababu ni kitu ambacho tayari hakina thamani tena
Yeah. Bado sijamwona Alhaji Diouf kwa sababu hata kwenye mchezo uliopita wa hatua nusu finali nilimwona Diouf, mchezaji kipenzi, mchezaji ambaye pia amekuwa akisaidia sana kuhamasisha wachezaji wa timu ya taifa Senegal
Yes.
Yeah.
kufanya vizuri. Amekuwa akijitokeza kwenye kambi za mazoezini, popote anaposafiri anakuwepo.
Yeah.
Bado sijamwona, nafikiri atakuwepo
Nadhani bado muda wao wa kufika ndio.
wa kufika pale, inawezekana na nafikiri yeye hajawahi kunyakua ile kombe, kwa hiyo atapiga nalo picha nyingi sana Alhaji Diouf, na akijiweka kwenye sehemu ya mafanikio wa vijana ambao ameweza kutoa bingwa katika kipindi hichi.
Actually pia walikuwa na haki ya kulia kwa sababu kama ndio mara ya kwanza sasa kwa miaka yote, na Senegal kwa historia ni nchi ambayo pia imekuwa na wachezaji maarufu sana wakicheza nje na hawajawahi kuchukua kikombe.
Yeah.
Hii ni historia kubwa sana ambayo wameiweka, na nadhani sasa hata wale ambao kama walivyosema akina Alhaj Diouf, akina Niang, akina na wachezaji mbalimbali ambao wameichezea timu ya taifa ya Senegal, basi utakuwa ndio muda wao at least na wao kufika
Diouf. Yeah. Kujivunia
kuja kusherehekea, kwa sababu kuna wakati kuna video ilikuwa inapita Sadio Mane akimkabidhi jezi namba 10, alikuwa ni mchezaji, actually alikuwa ni nani? Kuna mchezaji alikuwa na jina limenitoka kidogo, alimkabidhi jezi akamwambia kwamba hii jezi na kukabidhi mwenye jezi yako, kwa sababu alikuwa akitumia jezi namba 10. Kwa hiyo alikuwa ni Fadiga.
Fadiga mkongwe.
Yeah, alikuwa ni Fadiga, yes. Kwa hiyo actually walikuwa wanajaribu at least kuonyesha ile appreciation ya wale wachezaji maarufu ambao wamecheza kwa muda mrefu wakiitumikia timu yao, lakini hawakupata umaarufu. Kwa hiyo at least walikuwa wanarudisha ile heshima kwa wachezaji wa zamani.
Sadio Mane ni kama haamini hivi kitu kinachoendelea.
Yeah. Yaani kwa nini unajua anakuwa amini? Katika wachezaji wote ambao tunawaona hapo kwenye timu ya taifa ya Senegal, Mane ni mchezaji ambaye anaishi Senegal kweli, ametokea kule, amekuwa akisaidia jamii zinazomzunguka hasa ambao kidogo kipato chao kipo chini, jaribu kutengeneza shule, jaribu kutengeneza pia hospitali za kuweza kusaidia. Kuna kipindi alikuwa na simu yake anayoitumia ambayo imepasuka kioo kuliko mchezaji yote, yani imepasuka kioo kama mtu ambaye yani hana uwezo wa kipato chochote. Wenzake wakachanga kumnunulia, lakini akasema hii pesa hapa siwezi tena kuitumia hapa, nitaenda kuitumia katika kusaidia kaya maskini ambazo ziko kule nchini Senegal.
Watu wangu wa kule nyumbani.
Kwa hiyo zawadi ambayo anawapelekea pia ni zawadi kubwa sana kwa upande wa taifa la Senegal. Kwa ule uchache ambao wao akisaidia katika sehemu ambazo zinamzunguka alipotokea, lakini sasa hivi anapeleka kwenye taifa zima la Senegal.
Haya, lakini vile vile tukitazama kwa upande mwingine, safari yao ya Senegal haikuwa rahisi mpaka kufikia hapo. Wamepita vikwazo vingi sana na hatimaye kuweza kutangazwa kuwa mabingwa wa AFCON 2021. Naona namna ambavyo pia mabango hayo yakimsifu Samuel Eto'o kwa uongozi wake.
Nafikiri ni wa Cameroon wale.
Yes.
Yeah. Kwa namna moja au nyingine Eto'o kuandaa haya mashindano pia anakuwa ameweka history kwa sababu Yamekuwa ni mashindano ambayo ni mazuri, ni yameandaliwa kisasa, na pia yamekuwa hivyo kutokana kwanza hata yeye mwenyewe ana historia kubwa sana katika haya mashindano.
Mm.
Pamoja na kwamba timu yake haikufanya vizuri na kuondolewa kwenye hizi fainali, bado anaendelea kujenga history kwa kuandaa mashindano mazuri, na tunaona jinsi ambavyo utaratibu lakini pia uhamasishaji ni tofauti na kama nilivyosema, ingekuwa ni tofauti na nchi nyingine au
Mm. Tazama maneno hayo. Ushindi ni raha kweli kweli.
Yeah, wewe fikiria tu huku kwenye vibanda umiza Tanzania ilikuwa vile. Sasa kwa mtu ambaye yuko uwanjani anakuwaje? Vibe yake inakuwa ni kubwa.
Wale waliokuwa wanasherehesha michuano hii wakati Senegal ikiwa inacheza, umetazama walikuwa vifua wazi, alafu kila mtu yes, imeandikwa herufi ya Senegal.
Yeah. Wanavaa yeah, herufi za Senegal, huyu anavaa S, huyu anavaa A, huyu anavaa N. Yeah, nafikiri zimekuwa ni tamaduni kwa nchi za magharibi. Hata Ivory Coast wanakuwa na tabia hizo za kuwa na mashabiki ambao wanaendana kabisa na rangi za nchi zao na rangi za jezi ambazo zinavaliwa na mataifa yao.
Mm.
Imekuwa hivyo na wamekuwa wakichangiza timu zao kufanya vizuri kwa sababu wamekuwa wakiimba nyimbo ambazo zinaendana na timu yao ya taifa, lakini pia wamekuwa wakiwapa nafasi wachezaji kujiamini zaidi, kama unaposikia mayowe akiwa anapigwa na watu ambao wanatokea kwenye asili yako moja kwa moja, nafikiri ni kitu ambacho pia kinachangiza. Kwa hiyo ukiangalia kwa nafasi moja ama nyingine, huwezi kufikiria kwa sababu Mkongo hapa alizungumza swala la wachezaji wa Senegal kupungua maumbile, yani wamepungua kwa sababu automatically hivyo vitu vina disappear.
Mm.
Yani kama zamani kulikuwa tuna mtu ana umbile kubwa, sasa hivi maisha yanavyokuwa naenda watu.